Bwana Yesu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mwenye enzi, unastahili kuabudiwa. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Wewe ni Mungu mwaminifu. Umetufikisha hapa si kwa sababu tulistahili, bali ni kwa neema yako tumeokolewa na wewe. Tumekuja hapa kusikia kutoka kwako Bwana Yesu. Tusaidie, utupe neema, tufanye kuelewa na kujua lile ambalo ni mapenzi yako. Tupokee sawa sawa na namna utakavyo. Roho Mtakatifu, husika katika neno hili ambalo naenda kusema na vijana hawa na watu hawa kwa utukufu wa jina lako. Asante maana unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai ninaomba na hata kushukuru. Amen. Unaweza keti alafu sikilize hiki ambacho nasema. Leo naenda kuzungumzia kipengele namba 11 ambayo inasema katika maisha ya ujana, mtii Mungu kwa kila jambo. Obey the Lord in all things. Mtii Mungu kwa kila jambo. Mtii Mungu kwa kila jambo. Hiyo sauti itakuwa ndogo. Mtii Mungu kwa kila jambo. Mtii Mungu kwa kila jambo. Unarekodi unafanya nini? Ndio.
Narekodi tuko sawa.
Sawa. Mtii Mungu kwa kila jambo.
Yeah.
Na hiyo ninayozungumza ni kitu ambacho unatakiwa ukishika sana kwenye maisha yako. Hakuna mtu ambaye ameshawahi kuinuliwa katika watu walioinuliwa na Mungu. Kuna tofauti ya watu kumuinua mtu na kuna Mungu kumuinua mtu. Amen. Mungu akitaka kumuinua mtu kuna kanuni anazitumia au kuna utaratibu anaoutumia. Utaratibu umeandikwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati au Deuteronomy chapter 28, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Inaenda mpaka 13, lakini tunataka tufike tu mstari wa 10 na mstari wa pili. Na kila ambacho nitazungumzia sana leo ni kumtii Mungu. Kama unaandika, kumtii Mungu ndiyo safari ya kuinuliwa kwa mwanadamu. Mungu hawezi kukuinua kama humsikilizi, number one. Number two, Mungu hata kuinua ikiwa anakuambia mambo au anakufundisha na hauwezi kumtii. Kwa maana halisi huwezi kufanya kila anasema. Usahau kuinuliwa kwa sababu hakuna utaratibu mwingine kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukafurahia, namshukuru Mungu kuna mtambo hapa nitakuwa naonyesha mahubiri kwa watumishi wa Mungu wengi duniani ambao wanawajua wameenda mbali na walikuwa tu vijana kama ninyi na sisi, na tutafuatilia historia za watumishi wa Mungu wengi ambao wameinuliwa. Chanzo cha kuinuliwa, kwanza walimsikiliza Mungu. Pili, walitii. Maana ya kutii ni kutenda kile ulichoambiwa au ni kufanya kile ulichoelekezwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama utashindwa kutii, sahau kuinuliwa na Mungu. Kama unaweza kutumia mambo ya dunia, tumia hayo, lakini kwa Mungu hakuna njia nyingine. Lazima usikilize na utende kile amesema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa safari yako haitakuwa tu ni nimeokoka. Baada ya kuokoka kuna kitu kinaitwa kumsikiliza nani? Mungu anataka nini baada ya wewe kuokoka? Akikwambia vitu unatakiwa ufuate, na cha kwanza unachofuata ni neno lake. Hili neno la Mungu ni Mungu anaongea na sisi. Sasa kila unachosikia kinafundishwa katika kanisa la Mungu, ukikuwa kinyume na kile kitu, maana yake kuinuliwa haiwezekani. Lazima kile unasikia kinafundishwa unafuatilia na kutenda. Tukisema uache dunia, unaacha nini? Dunia. Tukifundisha kuishi zinaa, unaachana na nini? Na zinaa. Tukifundisha kuishi maisha matakatifu, unanyorosha huko. Tukifundisha haki, ndio hivyo. Mradi neno la Mungu limefundisha. Tukifundisha unyenyekevu, unafuata kama ilivyofundishwa.
Utainuliwa sana. Na kuinuliwa kwa mtu ni rahisi. Akiwa mtii sana anainuliwa sana. Akiwa sio mtii sana hawezi kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Si mnanielewa kweli? Yaani mtu akiwa hawezi kutii, maana hawezi kutenda ambacho Mungu amemwambia, ambacho Mungu amefundisha, huyo mtu hawezi kuinuliwa. Lakini akitenda atainuliwa. Kwa hivyo siri ya kuinuliwa kwa mtu wa Mungu imewekwa ndani ya kumsikiliza Mungu na kumtii Mungu. Kila amesema unafanya. Haijalishi watu watasemaje au utakuwa na mazingira yake, lakini kama Mungu amesema watakiwa kwenda na ufanye kile amesema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisome tu haya maandiko alafu nitakueleza mambo mengi kutokana na maandiko haya. If you will listen diligently to the voice of the Lord your God, kama mkisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu. Sasa unasikia sauti ya Bwana Mungu. Ina maana baada ya kuokoka Mungu anaanza kusema na wewe. Ukiwa hujaokoka ulikuwa na ndoto za mashetani, vitu vingi huvielewi, sawa? Mara hiki mara kile, mara unasikia sauti na ile. Lakini ukishaokoka kuna mfereji unafunguliwa kama vile mfereji wa maji. Unaanza kusikia ni kama vile Mungu anaongea na wewe. Amen. Ukija kwenye ibada, mtumishi wa Mungu anahubiri, lakini unasikia kama ni wewe unaambiwa. Yaani ndio Mungu anaongea hivyo. Wakati mwingine unakuja unaanza, leo ni ibada ilikuwa ya kwangu. Ndio ni ya kwako tu. Na uchukue uende uishi kinachofundishwa, kwa sababu si umejua ni ya kwako. Nenda uishi ambacho umekisikia. Kuna wakati mwingine utalala, utaota ndoto tu unafikiri ni mchezo, lakini Mungu ndiye anakuambia iko hivi. Sawa? Wakati mwingine mtumishi wa Mungu atakwambia jambo. Anakusema ndio anakuambia uongeze maombi. Huyo ni Mungu anaongea. Sasa ukianza kufikiria ameniambia niongeze maombi, kwa nini hajaambia wengine? Utajua mwenyewe. Kwa sababu Mungu anakuambia. Amen. Lakini pia Mungu atasema na wewe kukuondolea maisha ya awali. Mfano, sauti ya Mungu itakuja kwako kujaribu kukufundisha usirudie maisha ya awali uliyoyaishi. Amen. Yale maisha machafu. Na hiyo ni sauti ya Mungu. Na kwa hiyo kitu cha kwanza, Mungu anasema na wewe ili nimesema anazungumza na wewe, na unatakiwa uwe na bidii ya kusikiliza sauti ya Mungu. Ni Mungu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia vizuri? Ni Mungu anaongea na mimi. Unasikia nini? Unasikia kitu kinaimba moyoni mwako. Wewe unakuja kanisani mapema kuomba, na wewe unajizuia tu, unakaa nyumbani. Hiyo sauti ikiisha hautainuka. Sawa? Ukisikia Mungu amenyamaza, ujue sasa umeshakwisha. Mara nyingi mwanzo mwa wokovu Mungu anaongea, sawa? Anataka umsikilize kwa sababu haiishi tu mtu ameokoka, kuna kitu kinaitwa kuinuliwa. Amen. Kuna mahali unaenda, hapo ulipo hujafika. Sawa? Namna ulivyo sasa hivi haujafika. Kwa sababu hata nikupa tu mic, ujasiri wa kuhubiri bado haujafika. Sawa? Kwa hivyo kuna safari ulionayo. Na kwa sababu hiyo kuna mambo Mungu atakuwa anasema na wewe ili ukisikiliza na kutenda utainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimesema cha kwanza hapa kuna sauti, kusikiza sauti ya Mungu tena kwa bidii. Unajua bidii? Ushaona mtu akimbia kwa bidii? Anasema sitaki kushindwa, ndio maana yake. Unasikiliza kwa kukaza kabisa na kufuatilia. Leo alisema hiki, leo nimesikia hivi, na wakati mwingine unafuatilia mafundisho. Tulikuwa na somo la Roho Mtakatifu linaendelea, kulikuwa na somo la kushinda zinaa. Unafuatilia masomo yote kwa bidii kwa sababu ni Mungu anaongea na wewe. Somo la kwanza umeandika hapa, sawa. Unafuatilia tena, unaenda unaangalia kwenye notes zako, unafuatilia somo la Roho Mtakatifu unafuatilia na unataka kujua mtu akijazwa Roho Mtakatifu anakuwaje. Yaani hiyo inaitwa kwa kusikiliza sauti ya Mungu kwa bidii. Unajua kuna watu hawana bidii kwenye maisha yao. Amen. Yaani wanataka wainuke bila bidii. Sawa, nilifundisha kuhusu neema ya Mungu, ipo. Lakini kuna maeneo Mungu amesema kwenye kusikiliza sauti yake lazima uweke bidii.
Haya mafundisho nafundisha hapa kila siku, uyashike na ufuatilie kila fundisho, uhakikishe liko kwenye maisha yako. Sawa? Usianze kusema nashika hapa na acha hapa. Bidii lazima iwepo kwenye kusikia sauti ya Mungu. Hata wale wanasikia Mungu akisema kwa njia ya maono, ndoto au sauti, wanakuwa na bidii. Mwaka huu Mungu alisema, wiki hii Mungu alisema hivi, mwezi huu, yaani unafuatilia ni mpaka mimi na vitabu niliandika tangu nimeanza kuona maono ya kumtumikia Mungu nikiwa form 2. Vitabu viko nyumbani. Nimeandika. Kila kitu nilichoambiwa nimeandika chini. Kwa hiyo kikitimia, naangalia kwenye kitabu hiki kilishatimia. Hiki kimesha. Sasa kuna wengine hata hawajui na hawaandiki na hawajui chochote. Anakuwa anashtuka shtuka tu. Unatakiwa ufuatilie. Kama umeshaanza kusikia sauti ya nani? Ya Mungu. Haya mambo ni ya kuandika na kufuatilia. Yametimia, hayajatimia. Yale hayajatimia uendelee kuomba na kusubiri. Yale yametimia unasema tiki, unaendelea na safari. Sasa lazima uwe unasikiliza sauti ya Mungu. Ni wakati gani Mungu ameongea na wewe? Sasa anasema usikilize sauti yake kwa bidii. Sawa? Kuna bidii ya maombi, kuna bidii ya kila kitu. Anasema being watchful to do all his commands. Anasema na uwe makini kufanya amri zake zote. Yaani kila alichoamuru ukifanye. Amen. Bwana asifiwe. Unajua nikwambie kitu. Wewe unaweza kuona umefika. Ndio maana nawaambia omba, ndio fanya. Hivi safari bado inaendelea. Mimi sikuanza nikiwa naweza kuhubiri hivi. Sawa? Nilikuwa mtu mdogo tu. Nilikuwa hata siwezi kusimama mbele ya watu pamoja na kuokoka. Lakini katika kumsikiliza Mungu na kufuatilia na kuelewa sasa ananiita, ndio nikaanza kwenda kutumika. Kwa hivyo usiposikiza sauti ya Mungu utabaki. Kuokoka umeokoka lakini utabaki hivyo hivyo. Ndio maana yake. Na ndio maana unaendelea kusikiliza ukiimarika. Unanielewa kweli? Anasema ukifuata yote niliyokuagiza, all the commandments aliyokuagiza. Alafu anasema ambaye anakuagiza siku hii. Anasema na Mungu anasema and the Lord God will set you high above. Atakuinua juu ya mataifa yote. Sasa kumbuka safari yako ni ya kuwa juu ya mataifa. Umeelewa vizuri? Hapo uko juu ya mataifa hapo ulipo? Bado. Yes, mimi naweza kusema kidogo sasa nafikia mataifa nikiwa nazungumza na wafikieni mataifa na safari imekuwepo, haikuwa hivi. Sawa? Sasa kuna kusikiliza, na safari ya mtu aliokoka ni ya kuinuliwa awe juu ya mataifa. Sio abaki kama watu wa kwao, sio kama abaki watu wa mawe tatu, sio abaki tu kama watu waliozaliwa. Anatakiwa akue, afikie eneo ambalo hata yeye ataona yuko juu. Unanielewa? Unajua mtu akiwa juu anaona chini, si ndio? Sasa anaelewa kabisa si niko juu, anaangalia chini. Sasa ukumbuke haujafika. Kuna safari ya kuwa juu ya mataifa. Kuna safari ya kuwa juu ya kabila lenu, ukoo wenu. Hey, kuna safari ya kuwa juu ya wasichana waliozaliwa duniani. Yaani uwe juu, uwe mfano wa kuangaliwa na kuigwa na kusikilizwa. Sasa hujafika huko na huwezi kumsikiliza Mungu wala kufuatia anachokisema. Hautafika. Bwana asifiwe. Na ndio maana utasikia wanasema, na sisi tulikuwa tumeokoka tukaacha. Unafikiri wanasema kwa nini? Kuna mahali walikataa kufuatilia Mungu anataka nini, si ndio? Kuna mahali hawakufuata Mungu anataka nini. Alafu wakaona kama hawaendi, wakaachana na Mungu. Lakini lazima usikilize Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia vizuri? Na lazima uokoke wokovu wa kusikia Mungu anasema nini. Wokovu wako unatakiwa ufike mahali ambapo you can hear, unaweza ukasikia. Sawa? Bwana asifiwe. Siku moja Mungu alikuonyesha kanisa lilivyo, si ndio? Hiyo inamaanisha ulianza kusikia na ukaze kamba hapo hapo. Hata sema tu kuhusu hapa, hata masomo atasema, hata kuhusu nyumbani atasema, kuhusu maisha yako yajayo atasema. Kaza kamba, usikilize na umwambie Mungu, endelea kusafisha masikio yangu nikusikilize. Hata Yesu mwenyewe alisema kondoo wangu usikie sauti yangu. Kwa hivyo huwezi kuwa kondoo na usikie sauti ya mchungaji, na mchungaji ni Yesu. Sasa kwa nini usisikie wakati wewe ni kondoo, hujawa kondoo? Ndio maana yake. Yaani mpaka uanze kusikia Mungu akiongea na wewe, ndio sasa huu unaitwa wokovu sasa. Unasikia ukiwa ndani ya shule, anakuambia marafiki, unasikia kabisa. Sawa, ukisikia hivyo unajua Mungu anaongea na wewe. Hata kama hujamuona. Sasa Mungu ni roho, Mungu sio mwili. Hawezi kusimama hapo anaongea na wewe unaona kwa macho. Anatumia roho yako, anazungumza.
Anakuambia usipite hapo, usiongee hivi, usiishi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unafika mahali umeokoka lakini husikii sauti ya Mungu, mwambie nifanye kuwa kondoo, kwa sababu bado hujawa kondoo. Kondoo anasikia sauti. Sawa? Unasikia kuna kitu na wimbo. Leo unaamka na wimbo tu, unasikia wimbo, wimbo wa nini? Kumbe Mungu anakuambia leo umeshinda. Kuna kitu kitakuja lakini umeshinda. Inaitwa wimbo. Sasa kuna wakati watu wamekaa tu hawasikii. Kuinuka ni kugumu. Ukituona hapa, Mungu aliongea na sisi. Sawa? Niliokoka ndio, lakini akaanza kuniambia na kuita kunitumikia. Na nilikuwa nasikia kama unavyosikia mtu anaongea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ili Mungu aniinue kwenda mataifa, nilimsikiliza sana. Sikutoka hapa kwa urahisi kwenda Tanzania. Tena siku hiyo ananiambia, nilikuwa nimeshamaliza college na nasema sasa nataka nifanye mambo mengine kama watu wengine. Sawa? Ananiambia ondoka Tanzania. Nilimsikia. Sasa huwezi kwenda taifa bila kusikia. Sawa? Umeelewa vizuri? Huwezi kwenda mataifa bila nini? Kusikia. Na ina maana Mungu anaongea na watu waliookoka. Anaongea kwa sababu ya kuinuliwa kwao. Umeelewa vizuri? Unasikia vizuri? Hapo ulipo hujafika. Fikiria. Nitawaonyesha hapa kuna watu wanatumikia Mungu age. Mpaka unauliza na mimi nimechelewa wapi sasa? Kuna watu wanatumika mpaka unaogopa sasa. Nilichelewa mimi. Na ni watu kama wewe. Wana mwili kama wewe, kabila kama la kwako, lakini wameenda. Lakini unajua shida iko wapi? Watu wanaokoka alafu wanamsikiliza Mungu na wanafanya alichosema bila kujali nani ataniangalia. Si Mungu ndiye anaongea. Sasa amesema nimfuate hivi na anataka hivi. Ndio njia anapita. Wapo watu wameenda mbali. Nitawaonyesha. Mimi sitaki kuongea kwa maneno tu. Nitafungua mtaona. Tatengeneza muda tu niwaambie hizi shuhuda za mtu fulani, angalia hawa na ni watu tu ambao ni kama wengine. Lakini kitu kinakuja tu kwamba wao walimsikiliza Mungu. Tena wakajua safari yao ni kuwa juu ya mataifa. Umenielewa vizuri? Unajua kama unaona tu hapa, hakuna mahali utaenda. Nikwambie ukweli. Huna maono. Yaani kama unaona tu nimeokoka tu nimeishia hapo mbinguni tu, yaani umefika tu, umeshafika hapo. Kabla tujaenda mbinguni kuna mahali tunainuliwa. Tunafika mahali ambapo dunia inaelewa hao walimfuata Mungu. Ndio anasema nitawainua juu ya mataifa yote. Kwa hivyo safari yako ni kwenda mataifa, sio hapa mwanadamu. Hata kama utakuwa hapa, kuna namna unainuliwa na dunia inapokea kitu kutoka kwako. Yaani inapokea, ina download, inasema mtu yuko juu, tunachukua vitu kutoka kwake. Kumbuka hivyo. Safari yako sio ya hapa. Ndio maana nawaambia kila wakati tunaenda mitandao na watu wanasikia ujumbe na mahubiri na wanapokea tukiwa hapa. Ina maana katika ulimwengu usioonekana tuko katika mataifa. Lakini kimwili tuko hapa. Umenielewa vizuri? Sasa shida inakuja, utainukaje ufike kule mpaka umsikilize Mungu. Na kila anachokisema fanya. Usianze kuuliza kwani unasema hivi. Si Mungu. Huwezi kumuuliza Mungu maswali kiasi hicho. Kama mimi ningemuuliza Mungu, kwani unaniambia niende Tanzania? Nisingeenda. Na kama nisingeenda, ningerudi huku. Kwa nini asifiwe? Unanielewa vizuri kweli? Nisingeupata uwanja wa kanisa kama nilivyopata leo. Kwa sababu angalia nilipoinuliwa upande ule, kule ndio kumeniinua huku. Hujanielewa vizuri. Umenielewa kweli? Yaani kule ndiko kumeniinua nikifika huku. Alienda kutengeneza baraka, alafu ije iniinue upande wa pili. Na leo nimeinuka. Unaweza ukaelewa kitu. Kama nisingemsikiliza Mungu, ningekuja kutaabika hapa. Amen. Kwa hivyo kila kitu ukimsikiliza Mungu kuna faida yake. Na ndio maana anasema sikia sauti yangu kwa bidii na utende kila nilichokuambia, nitakuinua juu ya mataifa. Kwa hivyo wewe ni wa juu. Kuna wimbo unasema mimi ni wa juu, mimi sio wa chini. Utakiwa ujue hilo. Watu wakiwaza tu hapa hapa, mara nipewe mimba, mara niwape wasichana mimba, nizae zae tu hapa, nianguke anguke hapa, nikunywe pombe, niwe tu mtu. Watu wanawaza hapa, wewe unakuwa kama ngamia. Unaangalia Anasema juu ya mataifa. Unatakiwa uwe na maono, unaona wapi? Sio hapa tu. Yes. Hapo naambiwa ukiwa unatembea usiku, chukua tochi, mulika mbele. Kunaweza kuwa kuna nyoka barabarani, umulike uone kabla hujaenda, si ndio? Sasa watu ambao hawana maono hata tochi waende nayo. Anajifanya anajua kutembea tu. Tasikia kip, ameumwa na nyoka.
Haukuwa na tochi na ulikuwa haumuliki barabarani. Sikiliza, safari yako sio ya hapa. Na ukianza kuelewa hivyo, utajitembeza kwa heshima. Utajisimamia kwa heshima. Utaenda kwa heshima, utaenda kwa kujali. Nimebeba maono. Mimi si wa hapa. Sawa? Mimi sio wa hapa chini. Ninaenda juu. Lakini kama unaona hapa, hutamsikiza hata Mungu. Unasikia vizuri? Kama unaona tu hapa, hutamsikiza Mungu kwa sababu unamsikiza kwa nini? Huendi popote. Lakini kama kuna mahali unaenda, kuna namna utaanza kumfuatilia Mungu. Ibada ya kwanza ikipita, unasema ya Jumatano ifike haraka. Hiyo ikipita yani mimi nilikuwa hivyo. Unasikia kama unachemka. Siku ukikimbia, ukitoka haraka shuleni mbio kanisani, unaenda kumtafuta Mungu hata kama wamemaliza ibada. Unasema mimi naanza ya kwangu saa 12. Sawa? Naomba kwa sababu kuna kitu. Maono. Mimi ni mtu wa kwenda mataifa. Na mpaka sasa bado naendelea. Nisikilize vizuri. Kila ambacho Mungu amesema ufanye ndio kuinuliwa kwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Imefika mahali watu wanadanganywa, utakuja tutakupatia mafuta, chumvi ya upako, sijui nini, tutakuombea tu maombi uinuke. Sikiliza. Kuna maombi ya kuombewa, lakini kwenye kuinuka watu waombewe ili wainuke. Umeelewa vizuri? Nitakuombea upone, nitakuombea vitu vingine, lakini kwenye kuinuka nimekwambia please kaa vizuri na Mungu umsikilize. Na kila hata kama amesema kitu unaona kama isikiza, yani unaona kama kitu kidogo. Hicho hicho. Yes, hicho hicho. Unanisikia vizuri? Hicho hicho ndio kitakupeleka mahali unaenda. Hata kama amesema kama marafiki. Sawa? Umsikilize nani? Niliwaambia hapa wakati mimi nimeokoka. Sawa? Mungu aliniambia achana na wasichana. Sawa? Mimi sikuwa na tabia hiyo ya wasichana hapana. Lakini aliona wapi? Mimi ni mtu wa mataifa. Ningefika na wasichana? No. Aliona wapi? Na nilijaribiwa. Sawa? Na walikuja. Nisikize vizuri. Walizunguka hapa na pale. Lakini nilisikia kile nilichoambiwa. Achana na hao watu wa skati. Wasikusumbue hawa. Kuna mahali unaenda. Wewe ni wa mataifa. Ukienda nao utapotea njia. Kwanza utaniacha na utaanguka na hatutaendelea na safari. So I had to leave. Unanisikia vizuri? Na nikafunga moyo wangu hivi. Kap! Hakuna mtu anaingia kwenye moyo wangu. Sawa? Hata uje umekaaje, moyo wangu haukubali na mambo yako. Na nikaishi. Nimeenda mpaka nikatengeneza ushuhuda wangu kufikia mataifa. Ndipo nikaoa. Unanisikia vizuri? Najaribu kusema nini? Mungu aliniambia mambo ya wanawake yameua wafalme. Unanisikia vizuri? Yameua wakuu. Yameangamiza mataifa. Toa ile koti la juu. Joto jingi. Bwana asifiwe. Yameangamiza mataifa. Haleluya. Ilibidi nimsikilize Mungu anataka nini? Haleluya. Unaonaje ningesema haya maagizo magumu? Kuna watu wao wanasema hiyo kanisa ina mambo magumu, wanafundisha mambo magumu. Mafundisho makali. Unaonaje kama ningemwambia Mungu hiyo mambo umeniambia ngumu? Sasa nimwambia mimi ni mwanadamu. Unaniambiaje hivyo? Unafikiri ningekuwa hapo? Isingekuwa. Na ujue safari yangu ilikuwa mbali. Mpaka nimeandika kitabu Kuishinda Zinaa. Safari yangu Mungu aliiona mbali. Sema huyu hata vitabu inatakiwa aandike. Sasa fikiria wewe umeanguka, unaandikia watu vitabu wasome nini? Kama wewe umeanguka, umepotea njia. Utaandikia watu vitabu? Wewe unakunywa pombe unaambia watu kunywa maji. Haiwezekani. Mpaka wewe upite huko ushinde, alafu Mungu aseme sasa unaweza kuwasaidia wenzako. Are you a doctor? Sasa sikiliza. Msikilize Mungu. Mungu ataongea na wewe. Na ninasikika kama umeokoka kweli.
Kuna namna Mungu anakuambia vitu. Unanisikia kweli? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuja ibada ni swala la mtu binafsi. Hakuna sema napitia, unapitia waende wapi? Njoo kanisani mwenyewe, sawa? Hakuna kusema napitia, unawapitia waende wapi? Wao wanapitiwa. Go to church. Si unamsikia Mungu wewe mwenyewe? Nenda umwabudu Mungu. Wale ambao ni wachanga wameokoka leo ndio tunafuatilia. Lakini wale ambao wamekaa kwenye imani kama miezi mitatu, sawa? Unaanza kumfuatilia afanye nini? Ili iweje? Mungu aliniambia vitu ni viache. Akaniambia usiangalie movie. Sasa mimi ni mimi. Usiangalie movie. Si mnajua movie? Na movie zilikuwa everywhere. Kipindi hicho Mungu anaongea, dunia ni digital sasa. Sasa mimi naanza kufuatilia movie Na madhara yake yapo. Nikaachana na movie. Sawa? Mimi ni mshamba kwenye swala la movie. Mshamba kabisa. Hata ukiniuliza hii zinaitwaje, sijui hii inaitwaje. Wengine watu wanajua, mimi sijui. Because I was not. Na ni Mungu ananiambia kwa sababu kuna aina ya maisha Mungu alitaka niyaishi ili nihubiri hiki ambacho nakihubiri. Ina maana nisingehubiri hivi kama ningeishi maisha ya movie. Unanielewa? Kama ningeishi maisha ya wanawake nisingeweza. Ningekuwa tu mhubiri kahaba. Umenielewa kweli? Kwa hivyo lazima akuondoe kwenye uchafu, akuweke sahihi na yeye. Na shida ni hapa, utakubali, utasikia ndio, sio? Lakini utakubali kufuata. Shida huwa inaanzia hapa. Mungu anasema na wewe. Na ameshakwambia shughuli yangu nataka nikuinue juu ya mataifa. Taifa la kwanza ni ukoo wenu. Unisikilize vizuri kama unaelewa. Si unajua ukoo wenu? Taifa la kwanza ni familia yenu. Hiyo ndio taifa la kwanza. Taifa la kwanza ni kabila lenu, your tribe. Look at them. Na ujiulize. Kwa hivyo Mungu anatakiwa akutoe. Alafu baada ya hapo anza kupatia watu wengine, anza kupatia na nchi. Sawa? Na kupatia na mataifa, watu wakusikilize wewe. Yes, tuko hapa, mataifa yanasikiliza. Ina maana alitaka nifike huku na bado tunaendelea. Kwa sababu safari zinaenda kuanza za kwenda live na kurudi. Nyingi tu. Sasa hiyo inatokana na nini? Ni lazima umsikilize Mungu. Anataka uende wapi na anataka uache kipi, uendelee na kitu gani. Kama Mungu amekwambia hao watu naamini ni marafiki wazuri, achana nao. Ni Mungu ameongea. Usianze kumuuliza maswali. Ukienda hatua mbele utaona matatizo yake. Ndio utajua, hai, Mungu aliniambia marafiki niachane nao. Si ni watu kama watu wengine. Kwa nini Mungu ananiambia niache? Umtii Mungu ili uweze kuinuliwa. Amen. Masomo niliyofundisha hapa yote fuatilia, hasa somo la Roho Mtakatifu. Kama hilo hujashika kitu mpaka sasa, hata ufikiri kujaza nguvu za Mungu, you are lost. Just tell you mapema, useme umeokoka, umepotea. Because hilo eneo ni ndilo la msingi sana kwenye maisha ya mtu aliyeokoka. Bila Roho Mtakatifu hakuna mahali unaenda. To tell you the truth. Rudi kwenye dini yenu. Lakini hiyo, bila hiyo, yani wewe ni dini kama wengine. Number 2, somo la Roho la kuishinda zinaa. Ya mlango kuu wa kuzimu. Shika hilo somo vizuri. Wengi wameangamizwa. Amen. Alafu mtumikie Mungu, usijiunge na mambo ya Mungu, usiwe na Mungu ili tu kae kae kama dini fulani ya kungoja, sijui. Ha, serve God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kufanya hii kazi unafanya hapa. Nimekuta hapa pako very clear. Do it. These things is called serving God. Matokeo yake huwa hayafutiki. Yaani hiyo it is written in heaven. Not deletable. Huwezi kudelete matokeo yake. Sawa? Continue. Mtumikie Mungu, sio tu kanisani umekaa. Ukisikia unataka kununua mic, unataka kununua nini, do it. Usiulize mtu. Just do. Bwana Yesu asifiwe. Tunajuaje what next about your life? Tunajuaje sisi? We don't know the next phase of you. Kuna namna Mungu atakutoa mpaka sisi tutashangaa. Because safari ya mtu aliyeokoka ni kuinuliwa, kuyafikia mataifa.
Na ndio maana hata alipowaambia mitume, alipofufuka aliwaambia enendeni duniani, kulimwenguni kote. Kote, hakusema hapa tu. All over. Nendeni. Ndio asifiwe. Siku zinakuja tutakuwa tunaondoka wote Tanzania wote, Nairobi wote. Tunaondoka wote. Sawa? Tunaambia watu wabaki wana maombi, sisi tumeenda. It is ndio injili, ndio maisha ya watu waliokoka. Msikilize Mungu. Alafu tii. Bwana Yesu asifiwe. Msikie vizuri. Maagizo mengine yatakuwa utaona kama ni madogo sana. Mungu anakuambia tu acha kuongea hivi. Na hii naye ina shida. Acha kuvaa hivi. Sawa? And you feel sasa mbona wengine wana, hata wakati mwingine unaweza kuargue. Mbona na wengine wanavaanga na wanahubiri. Umenielewa? Achana na mambo ya watu. Those are the people. Si Mungu ndiye anaongea na wewe. Usianze kusema mbona yule msichana anavaanga hivi na anahubiri na anaimba. Huyo ni Mungu kweli? Huyo ni mtu. Wewe sikiza Mungu anayeongea. Because ukimchallenge Mungu, hakuna mahali utapita. Challenge mwanadamu lakini sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kweli? Oh, Mungu akikwambia fuata wokovu, achana mambo ya baba yako. Wewe unanisikia? Unanisikia? Fuata wokovu. That is life. Usianze kuuliza Mungu, unajua na kuna hatari sijui nini. Usimuulize Mungu maswali mengi. Jesus is Lord. Haya ndio maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia, yani Mungu ataongea vitu, sometimes you think it's a joke. Very simple. Atakwambia tu ongeza bidii kwenye masomo because anaona hauna bidii. Unaona? Ukiongeza bidii unaona unaanza kuimprove. Yeye ndiye anafanya, yani wewe unaongeza bidii na yeye ana improve. Sawa? Anakuongeza ufahamu, hekima. Unashangaa tu masomo ambayo ulikuwa huwezi unaweza. Hivyo hivyo mpaka mwisho wake form 4 unakuta ni mtu wa kupita kwa class ya ajabu. Ni vile ulikuwa unasikiza Mungu anasema nini na unafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia vizuri? Unapenda kwenda kutembelea vijana fulani. Alafu Mungu anakuambia stop going there. Usianze kuargue na Mungu. Because one day uargue na Mungu uende huko. What comes in your life hakuna mtu atakulipa. Utalia mwenyewe. Because amekuambia don't go. Hata kama unaona ni mzuri, kibinadamu mnaongea, ndio mpaka mwambiane good night, sijui good morning. Hiyo sio shida ya Mungu. Shida ya Mungu huwa anaona mbele kuliko tunavyoona si. He sees the future. In fact, mahali unaenda. Alafu anakuambia stop going there. Sawa? Hata kama mnaenda kusoma na hao, anakuambia usiende kusomea huko, soma mwenyewe. Na sasa Mungu, hii mbona sijaelewa? Hujaelewa nini? Si mimi ndio Mungu. Mimi sikusoma na mtu nilipita mitihani. Sasa unielewe ninachokizungumzia. Msikilize nani? Mungu. Wokovu unakuanga hivyo neutral, unakuwa kama neutral. Haueleweki na watu. Because it is God dealing with your heart. Na Mungu anachokuambia ndio unatokea hapo hapo. Akikwambia pita hapa unapita. Akikwambia simama unasimama. Akikwambia ongeza hatua unaongeza. Akikwambia kuanzia sasa soma Biblia daily. Usianze kumuuliza Mungu na mimi mbona nasoma shuleni? Daily read the Bible. At least 2 verses, 4 verses daily. Usianze kupingana na Mungu kwa sababu anakutoa akupeleke mahali unatakiwa ukue. Hapo ulipozaliwa uliwekwa tu kama Mungu. Then there's a place you're supposed to go. Na hiyo sehemu unaendaje? Ni kwa kusikiliza na kutii kile Mungu amesema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yes, akaniambia achana na wanawake. Nimeendelea nikaanza kuona ninavyotumika na nini. Nimemaliza form 4, nimetoka, nimekaa, nikaenda kanisa la kwanza, Kenya Assemblies of God. Nimemaliza akaniambia PhD, nikaenda hapo. Nilikuwa namsikiza Mungu. Ilikuwa confusing nyumbani. Huyu kijana tumuelewe huyu. Nikaenda, nikatumika huko, nikamaliza. Nimemaliza, ondoka Eldoret. Nimeenda Eldoret, nimesoma. Nimemaliza kusoma. Akaniambia ondoka Tanzania. Unamfuata tu Mungu anavyosema. Nani anakuelewa? Nobody can understand hii safari, mtu hawezi kuelewa. Sasa wewe mara hapa, mara hapa. Na unasema Mungu anaongea. Mungu kwanza anakuuliza anaongea saa ngapi? Ni kweli kabisa Mungu anaongea. Wanatafuta kujua. Na Mungu hawezi kujifunua kwa watu aseme eti mimi ndio naongea na wewe. Huo ni ujinga.
Mungu hawezi kufanya vitu vya namna hiyo. Eti Mungu aanze kumwambia Johnny, unajua mimi ndio naongea na huyu. Mungu anayo, yeye ni Mungu. Mfalme anaweza kuanza kumwambia wewe eti anaongea na huyu. Ni kitu ambacho hakipo. Ananyamaza. Yeye ni mfalme, tabia ya mfalme. Anaongea na wewe, unafuata, unainuka. Mpaka natoka Kenya kwenda Tanzania ilikuwa ni hatari. Sijui mtu yeyote, sijui popote. Na watu kwenye geography nimesoma tu map. Nakumbuka hajaniambia ufikie wapi. Nikaingia nchi ya Tanzania, nikaanza kupasua, pasua, injili, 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 mikoa yote, provinces zote, radio, nikatumia magazeti. Safari ilikuwa hiyo. Mpaka leo narejea tena, akaniambia sasa muda umefika, rudi kwenu. Tena uinue madhabahu nyingine. Inaitwa kumsikia Mungu. Sio tu tunaenda kula mandazi, naenda kula ndizi huko kwetu. No, nenda uinue madhabahu tena. Na ninafika huku nauliza nipeni kipande cha ardhi niweke kanisa, naambia ya hakuna. Nikashangaa Mungu, sio niambia nikuje, kumbe nao wamekataa. Hiyo sio shughuli yako. Nenda uanze kanisa. Mimi nimekuambia nenda uanze kile nilichokuambia. Nikaanza kuanza hapa. Sasa leo tumepata ardhi. Hivi unaelewa Mungu anavyofanya kazi? Wewe msikilize na ufuate anachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikiwa college hapa Eldoret, msichana mmoja akawa karibu na mimi sana. Yaani anavyoongea, anavyozungumza. Kumbuka Mungu alishaniambia wasichana wachana nao. Sasa mimi sina haja na wasichana, lakini wanakuja. Akawa anakuja, maana wanakujanga. Yaani anakuja, mara anaongea, haonyeshi dalili ya kitu kibaya chochote. Ni salamu tu nzuri, anaongea hivyo hivyo. Siku moja nimelala usiku, Mungu akaniambia, nikaona ndoto nimelala. Alikuwa anapenda kuongea na mimi sana kwenye SMS. Hana mambo mengine, anaongea tu mambo ya kawaida, Yesu ni Bwana nini. Lakini Mungu ameshaona kitendawili mbele. Unanielewa? Mungu ameona mbele kuna shida. Sababu hii safari haitaisha vizuri. Akaniambia, nimelala usiku nikaona kuna paka amekuja. Si unajua paka eh? Kwenye usingizi akija paka unajua ni ile shughuli. Hiyo paka nikamshika huku. Kama nikashika huku. Alafu nikashika mdomo. Yaani nikaingiza kidole upande wa pili na huku, na nikavuta hivi. Nikararua vipande. Akafa, nikaangusha chini. Akaniambia, unaona hiyo paka umerarua? Huyo msichana. Acha mawasiliano na huyo msichana. Umeelewa nasema nini? Nikaacha. Alikasirika. Hey. Wewe unakasirika nini? Si ulikuwa unaongea tu mambo ya kawaida. Kwani unakasirikia nini? Ndio Mungu akaniambia, umeona hiyo hasira? Ungeona moto mbele zako. Ungeona moto. Sasa wewe unafikiri si ukiona utafikiri ni kitu cha kawaida, sio? Ukiona hata ndoto, si unaona kama ni kawaida. Nimeua paka. Sio paka. Kwenye ulimwengu ule tusiouona kulikuwa na shida kubwa inatengenezwa. Sawa? Na anakuja huko anaongea vizuri. Kuna kitu kwa kinapangwa. Na ningeona moto, hata nisingefika hapa nilipo. Lakini nikatii. Na ni kweli sikufanya mawasiliano tena, tukaishia hapo. Mpaka nikamaliza college nikaondoka mpaka Tanzania. Nataka kusema nini? Msikilize Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Hii safari ya wokovu, please. Usiwasikilize watu, watakwambia waliokoka wakaacha. Sawa? Na watakwambia umeokoka umepata nini? Sisi hatuangalii hapa. Tunaangalia mbele. Utuulize, ukitaka kutuuliza vizuri tuulize mtapata nini? Useme mmepata nini? Kwa sababu sisi hatuangalii hapa. Sasa hivi tuko na wewe hapa. But tupe miaka utaona we shall be somewhere. Kwa hivyo Bwana asifiwe. Usifikiri oh, nyumbani watanikataa. Wakishakataa walikuumba. Mbona msemi amen? Hao watu walikutengeneza. Walitumiwa kama mfereji wa kukutoa, lakini sio wa kukutengeneza. Mwenye kutengeneza ni Mungu. Kwa hiyo mwenye maisha yako ni Mungu. Can you imagine? Sasa fika mahali ambapo unatakiwa ujue Mungu ndiye anatakiwa asimamie maisha yako. Ukitaka uanze kusikiza watu, watakuambia hata Yesu achana naye sasa hivi. Sawa? Watakwambia unapata faida gani tangu umemfuata Yesu? They will ask you such questions. Na kama huna uhakika wa kujibu, hutajibu. Na utaanza kufikiria vibaya kwa sababu watu ni watu. Mwenye hatima ya mtu ni Mungu. Amen. Mwenye hatima ya mtu, mwenye maisha ya mtu ya mbele ni Mungu mwenyewe. So hakikisha hautasimamishwa na watu barabarani.
Watu umezaliwa nao, wamekuzaa, au sijui popote, au kwenye familia, au ukoo, au sijui taifa. Ukienda college, sawa, huko ndio wanasema ndio watu wanaangukia, wanaachana na Yesu kabisa. Na nikakwambia mimi nilikuwa college. Na huko na ushuhuda nimetoa, nilikuwa college na nilishinda. Nilishindaje? I used to listen to God. Yes. Akiniambia usimruhusu huyu mtu hapa. Ukipiga simu kwamba uko wapi nakuja, naambia usije hapa. Don't come. Ukiniuliza kwa nini? Nimesema don't come. Imeisha. That is all. Si ni Mungu amesema. I have to stop it. Na ndio kuinuka kunaenda hivyo. Msikilize Mungu kwa bidii. Siku moja nimeenda kwenye mkesha nikiwa Eldoret, bado nikiwa chuoni. Nienda Eldoret kwenye kanisa moja ya Full Gospel Fellowship, Full Gospel Churches of Kenya. Mnaijua Full Gospel. Nimetoka kwenye hiyo mkesha, kiongozi wa vijana alikuwa anaitwa, hii jina limenikimbia, Joshua. Mrefu sana, alikuwa ni mrefu mpaka kwenye mlango hapo. Mimi nilikuwa mfupi kabisa. Tumemaliza ile ibada. Walinipa tu kipindi cha kuomba. Tumemaliza ibada, omba mtumishi wa Mungu, nikaomba. Nimemaliza kuomba, tukitoka nje akanifuata. Sawa? Aliponifuata akaniangalia. Akanisalimia hivi, tukaongea, akaniambia, "Hey Victor, Mungu anakupeleka mataifa." Na mimi nilikuwa sijaenda Tanzania. Na akaniambia uwe makini, na hakuongeza neno. Na huwezi kuamini sijawahi kuona Joshua mpaka leo. Sijui alienda wapi. Sasa usiniulize kama alikuwa malaika au alikuwa mtu, mimi sijui. Mpaka leo sijawahi kumuona na sijui alienda wapi. Kwa sababu baada ya hapo tuliachana, mimi nikajipanga zangu TZ. Kwa hivyo nimerudi huku sijui chochote. Lakini maneno aliyoniambia uwe makini ni kweli. Umesikia? Msikilize nani? Mungu, na ufuate anachokitaka. Yes. Akikwambia kaa kwangu, uwe unaomba kila wakati. Do that. That is all. Kila unasikia ndio Mungu anaongea hivyo. Amen. Kila anakuambia achana na mambo ya dunia. Hata wakikushawishi au kujaribu wewe, just leave the world. Bwana asifiwe. Naenda kumaliza. Msikilize Mungu na umtii. Kuna mahali unaenda. Amen. Sijajua kama unaelewa nimesema nini. Sijui mpaka hapo kama umeelewa. There is a place unaenda. And let me tell you, for me, mimi kama mimi nimepewa neema ya kwenda mataifa. Ninapowafundisha watu, the same thing happens to them. Umenisikia vizuri? Kwa sababu huwezi kuwa tofauti na mwalimu wako. Si ndio maana yake? Si ndio maana yake? Kiroho huwezi kuwa tofauti na mwalimu wako. So hiyo kitu nazungumzia ni kitu halisi. Shida itakuja. Uko tayari kumsikiliza Mungu? Au kuna watu wanawasikiliza kwenye maisha yako tofauti na Mungu? Sijasema usishauriwe na watu. Ushauri ni kitu kingine. But kuna kitu Mungu anaongea na wewe na kinahusu your future. Don't joke. Na kipo ndani ya mambo ya Mungu tu. Yaani Mungu anaongea kwa usalama. Follow it. Sawa? Amen. Maombi yako hapa kanisani. Kama wengine hawaji maombi, na wewe Mungu anakuambia uhakikishe unakuja maombi mapema. That's why sipendi kuvuta mtu kuja kwenye maombi because I don't know kama mnasikia Mungu au hamsikii. I have to care. Nijue kama mnasikiza Mungu anaongea au hamsikii. Mtu aje maombi anavyosikia, sawa? Lakini kama husikii, wewe lala usingizi. Because you are not part of that. Lakini kama unasikia uko kwenye maombi, sawa? Ukitaka kujua kama Jumapili nilikuwa nimesema tuwe na kipindi cha pili, si ndio? Sawa? Wengine watu walisema hapa, lakini mtu mmoja alisema ndio. Sio kwamba namsifu, lakini I believe kuna kitu mbele. Sawa? Kinachosema fuatilia hii njia. Ukisikia fuatilia, hata kama hujaona vizuri, wewe fuatilia because mbele kuna vitu vimefichwa. Na wakati mwingine Mungu hatuambii directly ni kitu gani kinatakiwa. Na kitu kiko mbele, anachosema tu instruction, follow this. Sawa? Pita hapa. Oh, ni tofauti ya kumsikiliza Mungu. How do you feel? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kula hizo chapati, kuna watu walifeel tu tuende nyumbani, hakuna kitu. But kuna mtu anasema tumekula chapati na yeye hakuwa kwenye ibada asubuhi, si ndio? Kwa hivyo alisikia na anataka afundishwe. Unanisikia vizuri? Wewe uko hivyo? Nakuuliza wewe uko hivyo? Au wewe umeshakuwa kawaida? That's a problem.
Ufike mahali uinuke. Amen. Na nataka nikufundishe kitu. Hapo ulipofika haujafika. There is a place. Sawa? Amen. There is a place. And you'll one day look at your family. Mlikotoka, mliko mnaishi, you wonder. So, yupo Mungu. You feel it? Yes. Mimi nimeshaanza kuona hii madhabahu tunakwenda itakapokuwa, itakavyo. Yaani watakuwa wanapita watu wakati wanasema tulimnyimanga na uwanja bwana. Lakini Bwana amemtoa huyo. I'm seeing it. And you see kule ni kunyimana, sawa? Huwezi kusema kwamba eti kuna kitu ni kunyimana kwa lugha rahisi. Lakini ukumbuke yupo Mungu. Sawa? One day you look at your background, eh? Paka unauliza, sisi tulikunywanga uji bila sukari kila wakati. Kuna kitu. Right now I see we can, tunaweza kulisha mataifa mengine. Unajua watu wa Mungu wanawaza hivi. Wakati watu wanawaza mwaka kesho kuna njaa, mimi sitalala njaa Kenya. Sio, unanielewa kweli? Why? Kuna Mungu ambaye amenishikilia, sawa? Na atanipa vitu ujue. Na tutakula na tutashiba. Tuko tunasherehekea kanisani kama vile tuko mahali fulani. Why? Mambo ya njaa hayatuhusu sisi. Sisi kuna namna tunaenda. Hivi umenielewa kweli? Ndio nakutofautishia kusikia Mungu na watu. So njaa itakuwa huko, lakini huku there's no, hakuna njaa. In fact tutakuwa tuna why? Ni Mungu tunamsikiliza. Amen. Mungu akusaidie kumsikiliza na umtii, especially mambo yasiyostahili. Get out of those things. Alafu ile Mungu anakuambia soma Biblia, omba sana, fanya hivi. Ukisikia kuna swali linakusumbua na Mungu amekwambia nenda uulize mtumishi wa Mungu. Usijibu mwenyewe, sawa? Go. Kimbia. Njoo uulize. Au tumia simu, sawa? Kuna kitu Mungu ameniambia niulize, nasikia nikuulize. Ukikosa kuuliza ni Mungu anakuambia. Hautajua hicho kitu. Na usipojua itakusumbua wewe. Amen. Kuna wakati unaota ndoto na Mungu anakuambia usitafasiri mwenyewe, nenda uulize. Sawa? Hii inamaanisha nini? Sometimes umevamiwa na sisi hatujui umevamiwa. Sawa? Inabidi ni tukuombee. Lakini sasa hausemi, hatujui. Tutajua. Lazima uwe unasikiliza Mungu anataka nini. Hata unapoamka ukasikia kuna kitu ukielewi, Mungu akikwambia fuatilia hivi, unafuatilia alivyosema. Akikwambia fast from today, leo jioni, leo shuleni, hata kama ni shuleni usile. Just fast kwa sababu kitu ulichoona. Fast. Kwa sababu Mungu ndiye anaongea, ndiye anakuinua hivyo. Amen. Akwambia leo umetoka shuleni mfano, sawa? Unaelekea nyumbani. Akwambia usiende nyumbani, ingia kanisa. Usiulize ni uniform imekuwaje, ingia. Just go. Kwa sababu kuna kitu kimebakiwa kwa ajili yako siku hiyo. Ni rahisi kumsikiliza Mungu. Amen. Alafu pia njia nzuri ya kusikiliza Mungu ni kupitia watumishi wake. Kama kuna watumishi wa Mungu mbele yako ambao unawaamini na Mungu amekupa kuona ni watu waaminifu. Waaminifu. Maana sio kila mtumishi ni mwaminifu, sawa? Kuna watu ukikaribia utaliwa, utaanguka, utaharibiwa. Sawa sawa? Kwa kama Mungu amekwambia hawa watu ni waaminifu, amewaleta kwako wakusaidie, please uwe unawasikiliza mara kwa mara, kwa sababu ndio kuinuka kunaenda hivyo. Amen. Sawa? Wasikilize wanasema nini. Mimi nimekuwa naongea na watu. Kuna mchungaji mmoja kutoka Tanzania atakuja siku za mbele. Yeye alikuwa anavuta bangi. Sasa hivi ni mchungaji, aliachana na mambo akaokoka. Anaweza kunipigia simu, yuko yani anasikia vibaya tu, hayuko vizuri. Tukimaliza tu kuongea anakuwa strong. Hasa kuna wakati ananipigia ananiambia, yani wewe Mungu alikupa neema ya ajabu sana. Yaani hakuna siku naongea na wewe nikatoka draw, yani nikasikia na yani nikishamaliza kuongea na wewe nasikia nina nguvu zote. Sasa unajua kuna watumishi wa Mungu wamepewa neema, sawa? Wewe unawasikiliza. Amen. Nikikwambia kaa hapo nikwambie kitu, usianze kuwaza nina mambo yangu. Sikiliza tu, kwa sababu yawezekana kuna kuinuka unatakiwa uinuke, lakini mpaka uambiwe vitu vingi, vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze sana. Jifunze sana. Na kuanzia leo, listen to God. Yeye aliniambia achana wasichana, nikaacha. Movie nikaacha. Akaniambia uwe unaomba. Mimi kwanza maombi, unajua si kuanza mwenyewe. Nilianza kwenda kanisani, alafu baadaye Mungu akaniambia you shall be praying for my church. Utakuwa unaliombea kanisa langu. Na huduma nilionayo leo Ilianza kwa Mungu kuniambia utakuwa unaliombea kanisa langu. And now it has brought me far. Sasa Mungu anakuambia nini? Najua unasikia vizuri. Kuna vitu Mungu anakuambia, wewe unafuatilia. Kuanzia leo usilale, fuatilia. Sawa? Ukitaka kulala tu, alafu Mungu anakuambia don't sleep, pray. Just pray as he said. Hata kama utashindwa, shika shika tu, simama tu straight hivi, hata tutaanguka ukilala. Omba. Because amekwambia usilale. Yes, pray. Mimi nakwambia. Yaani unajua kuinuka kwako kumetengenezwa hivyo. Yaani that's how God has designed it. Ukitaka kuinuka umsikilize na ufuate. So akikwambia leo amka saa 11 uanze kuomba. Sasa tunaenda shule. Wewe omba. Sasa tunaenda sana shule. Wewe omba, anza kuomba, atakwambia haya stop, kimbia. Tengeneza, nenda shule. Usianze kuuliza Mungu sasa itakuwaje. Mwalimu anaweza kuchapa siku hiyo sababu umechelewa, lakini Mungu umepata marks yake. Kwa sababu hujui kwa nini amekwambia. Na utashangaa siku hiyo kunatokea kitu shuleni, wewe ndio unaokolewa. Umeelewa nimesema nini? Yaani kumetokea tu kitu tu na wewe ndio umeokolewa siku hiyo. Watu wengine fyekwa. Sasa unajiuliza kumbe hii ilikuwa inasaidia nisifyekwe siku hiyo. Na watu wote wameenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata hii moto umechoma shule. Siku na mwanafunzi aliokolewa. Alitoka na akaondoka. Na alisikia Mungu ameondoka na akaondoka. Wengine hawakusikia kiberiti. Yaani unanielewa kweli? Yaani mpaka hata shuleni wanachoma viberiti wengine hawakusikia chochote, lakini kuna mtu alisikia na akatoka. Na alisikia mtu akiambiwa ondoka kuna hatari. Sasa uniulize Mungu ni wa aina gani? Anakufuatilia maisha yako. Anataka uinuke. Ila sasa wewe unakuta hausikilizi, hautii, unasema Mungu sijui ni nani, huyu Mungu naye mgumu, masharti mengi. Mara hii ameniambia niache na nishaacha, na yeye anataka niache na hii. Sasa ndaacha kila kitu. Wewe msikilize Mungu. Hawezi kukuharibu. Anachotaka ni uwe salama. Lengo ni kule kwenye mataifa. Ufike salama. Salama. Mungu awabariki katika jina la Yesu.